Yeye ni mwalimu ndugu zangu. Kwa hiyo kwa sasa ndio anamsaidia mkuu nani bunge kwa maana ya kuratibu shughuli za mheshimiwa mbunge. Tumeona pale na sisi tumechukua kama alivyosema mratibu, tunaenda kumshirikisha Mheshimiwa Chongolo kwamba kule tumeona kuna kazi kubwa hii na hii na hii inafanyika. Lakini yeye Mheshimiwa Chongolo mchango wake ameshachangia. Aliomba namba ya account jana akaingiza milioni 4.
Makofi na vigelegele.
Lakini akasema kwamba leo ninapokuja hapa niongeze milioni 1 nyingine. Kwa hiyo na milioni 1 nyingine hii hapa naiongeza. Kwa hiyo manake Mheshimiwa Daniel Chongolo ambaye ndio waziri wetu wa kilimo, kwa hiyo sasa atakuwa amechangia milioni 5.
Makofi na vigelegele.
Na ameshatoa keshi. Zaidi zaidi tunaenda kumshirikisha hali tuliyoiona hapa na malengo ya harambee ilikuwa ni kupata shilingi ngapi. Lakini na mimi unajua kama unaenda sehemu, unajua huko kuna ngoro na wewe lazima ujiandae kidogo. Kwa na mimi nijiandae kidogo. Sikualikwa na nini, lakini lazima nijiandae kwamba nakuja, nitakuja vipi kumuunga mkono. Umeona watu wengine hata kusajili kocha mzuri mpaka wagusiwe kidogo. Wala kubwa na Azam ndio wanaamka wanaanza kutafuta kocha. Hata hapa mmeona. Hata hapa mmeona. Walioona hali sio nzuri ndio wakainuka kina Sigrada hapa kwa jahazi. Bila hivyo na hili na ndio wamefanya vile nje ya dakika 90. Kwa sababu dakika 90 walipewa zikaisha. Akapewa Yanga dakika 90 zikaisha. Walipoona hali mbaya wakaomba warudi tena. Kwa hiyo baada ya kufungwa ndio wanaanza kutafuta kocha mzuri. Na Yanga tuna makocha wa akiba, tukasema kwamba tutawapa makocha wengine wawasaidie. Sasa ndugu zangu, na mimi nilijiandaa kwa mchango wangu kidogo. Na mimi na hela kidogo naomba nichangie 400,000 hii hapa. Naunga mkono mheshimiwa wangu Godfrey Chongolo, mbunge wa jimbo la Makambako, mtu bingwa kabisa, waziri wa kilimo.
Makofi na vigelegele.
Sasa sio mjumlisha kwanza na hiyo ile ambayo nimetoa ili tutangaze moja kwa moja, si ndio? Nipe hesabu chapu ili tutangaze. Kwa hiyo ndugu zangu, nikushukuru sana Sigrada kwa sababu ulikuwepo hapo, umekuwa jahazi na diwani wa Ludewa, bila vinginevyo ilikuwa kama ya Azam, tunapiga kwenye mshono. Ndugu zangu, niwaombe kama alivyosema wenzangu waliotangulia, mtu mmoja hapa kusema mheshimiwa diwani wa kata ya Utalingolo, mwenyekiti mwenzangu wa halmashauri ya mji wa Njombe, kwamba wale wafadhili ambao walikuwa wanasaidia siku za nyuma sasa hawapo. Wafadhili sisi wenyewe, ndio tujenge sisi wenyewe. Haba na haba hujaza kibaba. Na sasa hapa tumefanya kazi hiyo. Na kazi hii ndugu zangu haihitimishwi leo, ni kazi ambayo inaendelea. Na niwaombe sana ndugu zangu mliopo hapa, mnaizunguka hii parokia, muendelee kuchangia. Lazima tuhakikishe tunakamilisha jengo hilo. Na sisi kama tulivyosema tunaondoka. Risala ilikuwa inasema malengo ni kukusanya milioni 250 kwa siku. Nataka kutaja hesabu hapa. Risala ilikuwa inasema ni kukusanya milioni 250. Hatujafika lengo. Siamini hata kama nusu tumefika. Hata nusu bado hatujafika. Kwa hiyo ndugu zangu, bado tuna kazi kubwa. Bado tuna kazi kubwa.